Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaendeleaje mama yetu?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona leo mtaa umepoa sana, mtaa umepoa sana. Sisi tunapita yani mpaka tunasema tutafika kweli au Mama Salama amehama
Nitama nihamie wapi? Mtaa umepoa, ukiona mtaa umepoa jua kuna jambo. Mtaa wetu hauwagi hivi sisi. Ila watu leo wote wamekimbilia nyumbani kwa Mama Hasani.
pale nyumbani kwake.
Leo kuna maajabu, kuna maajabu, maana maajabu huwezi kuita heri wakati yale ni maajabu.
Kulikoni tena?
Baba alimezwa Hasani na yule mtoto naye alifanikiwa kumezwa. Ambiwa leo nyoka ndo anawatapika. Ona muelewa yule mama alivyomchai mchai. Yaani yule mama mimi naona kama viwango vya uchawi kavipitiliza jamani. Na kama ni filmea basi yule filmea kabisa. Kwa sababu gani? Watu wamemezwa na joka. Nadhani mnajua joka, mlimuona hata mliona hata anakonda anavyotaka kumeza watu, anawavunja vunja mbavu. Sasa wale si wamemezwaje? Hata sielewi. Ninachokiona mimi tu ni kwamba yale ni maajabu jamani. Mimi mwenyewe na ushirikina wangu wote, maajabu yenu nataka nikayaone pale. Mwenyewe nataka niende nikaangalie ushashambi kama kawaida yangu. Hata kama nyinyi mkiwa fresh pia mnaweza kwenda mkawai.
Sisi tunaenda endapo wewe ukitupeleka maana na sisi je tukaishia kuangukia huko.
Sasa niwapeleke mimi tena dada wa watu.
Sio ndo mtaalamu mama.
We pelekeni, nendeni wenyewe. Mambo kama yale ya umbea hatakiwi kupelekwa, umbea kaushuhudie mwenyewe. Mimi nishawatrendishia kama kawaida yangu, mama mitrendisho nimewapa kaifa hiyo. Nendeni kule leo pa moto kule, watu wamejaa mtaa mzima ninavyokuambia uko huko.
Kwanza Mama Salama, sisi tunataka twende tukiwa na uhakika. Hizi habari zimekaa vipi mtaani? Taarifa ilitolewa au ni watu tu wamekisia kwamba leo ndo siku ambayo yule mtoto anaenda kutapikwa na yule baba yake?
Hamna. Jana naona kuna mahali Latifa alienda na voice. Maana jana Latifa ndo alikuwa kama wanafokeana na yule mama. Ehe, katika kufokeana kwao ndio Latifa akalopoka. Ila unajua ukishatokea ugomvi, ukishakuwa maneno yameingia. Yale maneno yanavyo watu wanajaa, wanajua tayari watu wanataka kupigana. Kwa watu walivyosikia yale maneno pepe ndo akamwambia anakuambia na kesho unavyosema kesho mwanangu na mume wangu atapikwe, kesho atapikwe. Sio ndio hapo watu wakajua leo nini? Ndio maana watu wamefanya kazi zao, watu kama wanawai wamepata vibarua vipya, watu walivyosha vyombo saa 11. Saizi wote wako live. Ni mimi tu hapa mwenyewe nilikuwa namalizia biashara zangu niende na mimi. Mimi sinataka, mimi najua pale nishatanguliza gazeti langu, nishawasha data yangu iko on. Kwa hiyo mimi hata nisipoenda mimi habari pale nazipata, ila nataka nikaone, maana sijawahi jamani mwenzenu tangia nizaliwe kuona mtu anatoka kwenye tumbo la nyoka aje hapa aishi. Ndio nataka nikajionee na mimi.
Da. Kwanza Mama Salama, mimi siamini kama yule mtoto mlikubali akamezwa. Ilikuwa kwa vipi, mlishindwa mbinu au kwa sababu ulisema mnaenda kwa wataalamu mnafanyeje? Lakini mwisho wa siku nikaona mambo yamekaa kimya na hata simu wala ipigwe wala nini. Yaani tukaona mambo kweli mlishindwa.
Kushindwa hatujashindwa, ila mambo kuzidiana. Ehe, mambo kuzidiana. Kuna sehemu kweli nilimpeleka Latifa. Sasa sikujua matokeo, wakati tunasubiria matokeo ndio ghafla tunaona mtoto kashamezwa. Kwa hiyo mambo kuzidiana jamani, msione mtu anavyojitrendisha kitu, viwango vinazidiana. Amini usiamini. Leo unaweza ukashangaa umelogea hapa, kesho ukalogea kule, mambo yakawa ngai ngai, ila mambo kuzidiana. Kwa hiyo mimi naona yule katuzidi nguvu. Kwa sababu yule bibi, mimi ukisema mchawi pia kwenye uchawi namuondoa jamani. Hata wachawi nao watamchukia. Yule ni Freemason. Tu tusichokijua yule ni Freemason, sio mchawi. Mambo ya majoka joka wachawi hata hawanaga mambo hayo. Maana tunawaona wanavyokuja kutuloga, wanakuja na kaniki zao, wamejipaka si mapoda si maunga, wanajua wenyewe wanachojipakaga. Wanasota sota na matako hivi, lakini yule bibi kwanza mambo yake maudiudi. Yaani muda wote yani kama mtu ana ibada zake fulani hivi. Sababu hata ukienda nyumbani kwake ni nyumba ambayo kama hapaishi watu, nyumba iko zii. Alafu ukipita hata nje ya nyumba yake unasisimka wewe mpaka nywele. Ina maana yule sio mtu wa kawaida jamani. Kama sio lijini lile lidada, basi lile ni lifilmaso lile konki. Kwa sababu hamna mchawi jamani, narudia tena, hamna mchawi anayependa majoka joka, hamna mchawi wa hivyo.
Mara nyingi mchawi akikamata jamani anakamatwa mwenyewe, hatujawahi kukamata nyoka. Ila lile dada ni Freemason. Ndio maana ukilisema lile usiku linakuja lile joka, unaweza hata usilale ukaliota tu. Yaani ukaliota, lakini ile sio kuliota, linakuwa limekujia kweli. Mimi mwenyewe siku moja nilimtrendishaga aniwezi aniwezi we. Nyoka ka trend hapo nje ya nyumba. Hajaingia ndani, ila amezunguka hapo nje we, na maana alikuwa ananitishia kwamba usinitrendishe, acha mdomo. Na mimi kwanza nilivyosikomi, basi leo nikitoka hapa naona usiku ninaye. Sasa kwa sababu kameza watu atakuwa mzito kutoka ndani, au kama akifanikiwa kuwatapika, basi kazi ipo leo.
Kwa hiyo unataka kwanza kumkubali Mama Hasani kwa uwezo, kwamba ana uwezo mkubwa sana mpaka saizi.
Kwa uwezo sitaki kumpinga sana, naona uwezo wake kweli ni mkubwa. Sababu hata tulipotoka sisi sio mganga wa kipolepole. Tulienda sehemu kubwa tu, hata sio mbali, hapo kati Mwananchi. Sasa hivi nawatajia ni vituo sasa, mpaka ukamtafute umpate utapata tabu sana. Lazima unione. Yuko hapo dada wa watu. Lakini sasa naona kazidiwa. Kazidiwa.
Vipi sasa kuhusu ujio wa hawa watu? Je, ni watu watakuwa watu wa kawaida au ni watu ambao yani basi tu ili madi ni mtu tu?
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hizi, kwa sababu nimekwambia, kama unakumbuka nimekwambia sijawahi kuona mtu anayetoka ndani ya tumbo kuja kukaa duniani atapikwe afu aishi. Kwa kweli sijawahi.
Kwa hiyo sasa wewe unasemaje? Unasemaje kuhusu hao watu? Kuna mazingira yote ambao labda wewe umemshauri rafiki yako kipenzi Latifa labda kwamba kabla ya kumpokea mwanao inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, au kuna watu ambao umewaandaa labda wazee, namaanisha wataalamu wa haya mambo, kwamba jamani, nendeni mkamsaidia yule binti kuhusu yule mtoto wake?
Tulivyompigia yule mtaalamu alimuita jana akamwambia kuna dawa anatakiwa akachukue, kwa sababu kama kashamezwa ilibidi akubali na yeye mtaalamu matokeo. Kama kashamezwa basi kuna dawa amempa, ya maana atajipaka nahisi, ili akipokea ule ujio wa mwanae, ina maana hata yeye asizulike na yule mtoto atoke vizuri. Sababu lazima akitoka mtoto si lazima amkimbilie mama, ila akitoka kama zombi anaweza akaganda tu. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi naona mtu amezwe, atapikwe, awe mzima. Jamani, uchawi upo. Amini msiamini, uchawi upo.
Yaani sisi imani yetu ni kwamba mle ndani walikuwa wanakula nini, mle ndani wanaishije, mle ndani wanapumua vipi? Yaani sisi kwa kweli tumebaki njia panda. Sasa hatujui kwa nini, labda naona kautaalamu kama unajua mle ndani alikuwa anavuta hewa hii, alikuwa anakula kitu hiki.
Mule ndani kwenye kula, kwa sababu ile kaingia kimazingira ya kichawi. Ushaelewa, sio mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hata uishiji wake anaishi kichawi kichawi. Ina maana kama nyoka akila pumba, basi na yeye ndani zile pumba ndio hizo anazokula. Sasa kama mama mjamzito, wewe ukila na mwanao anakula. Na ndio maana ukimzaa mtoto lazima anye au akojoe. Kwa hiyo vile unavyokula wewe na yeye anavipata udambu udambu ule, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wale kuna vitu walivyokuwa na vile labda wale kwa sababu walikuwa kama misukule. Na misukule chakula chao pumba. Na maana yule nyoka akiwekewa pale pumba, akimeza na wale wanakula.
Sasa Mama Salama, rafiki yako Latifa, taarifa fupi kwamba hatakiwi kukanyaga eneo la tukio. Wakati huo mnasema kwamba si joka linatapika, si linafanyeje, wakati mtoto anarudishwa, yeye hatakiwi kuonekana eneo la tukio. Unamshaurije sasa Latifa? Au mpo tayari unamwambia bana wewe twende ukamshuhudie mtoto wako?
Kiukweli hata kama hatakiwi kuwa eneo la tukio, ila lazima awe mazingira yale. Hata kama ni mzazi wa aina gani. Huwezi unataka ushuhudie mwanao. Hivi waambie kabisa mwanao hatakiwi kuwa eneo la tukio kweli?
Yeye yupo nyumbani tu mpaka sasa tumepita, yupo nyumbani.
Yupo kwake. Hajaenda bado eneo la tukio. Labda ndo alivyoambiwa. Ila kuna dawa naye kapakwa, maana aliambiwa na yule dada akimshika mtoto, akimshika kikawaida anaweza akashangaa mtoto akatoweka, yani kwa mazingira tena ya kutatanisha. Kwa hiyo akaambiwa hakuna dawa akapewa apake. Kwa sasa sijajua, kumbe aliambiwa asikanyage eneo la tukio. Basi asifanye hivyo, maana wale wanaoenda mambo yao kifilimea filimea, akisema akanyage kwa kuua masharti, basi anaweza akavunja masharti wenyewe akameza na asitoke tena.
Okay, dada Mama Salama, unamshaurije sasa Latifa juu ya ujio wa mume wake, kwa sababu yeye mwenyewe hana imani tena na mume wake Hasani? Yeye unamshaurije? Kwa sababu wewe ndio mtu wake wa karibu sana, ndio maana vitu vingi vya muhimu tunakuuliza wewe, tukijua kuwa wewe ndio mshauri wake, wewe ndio rafiki yake wa karibu.
Hasa ana imani na mume wake hivi, kwani mume wake kwa alipokuwa alikuwa anazini? Si alikuwa amechukuliwa msukule mwenzie?
Hamtaki tena.
Amna, atamtaka tu. Yale maneno kwa sababu bado hajatoka, ila akitoka naamini atamtaka. Mtalaka atongozwi jamani. Anaambiwa tu chapa ilale.
Bana, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa wanajiuliza maswali mengi sana juu ya imani. Yaani hakuna anayeamini kwamba hili tukio kweli linaenda kutokea hapa mtaani kwenu. Unaambiaje sasa hawa watazamaji wanaokutazama hivi sasa kabla sisi hatujaenda kwa Mama Hasani?
Kiukweli ni tukio ambalo lipo, hamna maigizo hapa. Na hamna mtu anayeigiza. Kama tungetaka kuigiza tungeenda huko Azam. Vitu vipo na vinatokea, na kama unabisha, wahi eneo la tukio. Na wewe uwe mmoja wapo.
Kama unaona wakaribisha.
Karibuni. Muwe live.
Muda.
Muda huu.
Bana, mnakaribishwa sana. Hatujui kama hiyo karibu ni ya ukweli inatoka moyoni au ni karibu ya wewe njoo ujionee na wewe akikupata, hatujui sisi, lakini sisi tunaenda kukujuza nini kinachoendelea kwa yule mama. Madam Mama Hasani ni rafiki yetu sana. Mama Salama, kila la heri bana, na sisi tutaonana kule eneo la tukio.
Haya, inshallah.
Jamani, panapo majaliwa sisi tutakujuza nini kinachoendelea juu ya hili sakata la Mama Hasani na majoka yake.